أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, kitabu ambacho subhanahu wa ta'ala anamuhusia Mtume Muhammad na wafuasi wake kwa kumwambia: thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi'i ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Ni kitabu ambacho Allah ameweka muongozo wetu ndani yake, ameweka mafanikio yetu ndani yake.
ameweka kila lenye kheri kwetu ndani yake. Kukifuata kitabu hiki ndiyo kuzifuata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kudarasishana katika kile kiwango ambacho Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika aya ambayo darasa letu litaanza hapo, anasema la khaira fi kathirin min najwahum, katika minong'ono mingi wanadamu wanayokaa wakanong'ona, katika vikao vingi vya faragha wanadamu wanavyokaa wakafanya faragha zao, Allah anasema vikao vingi havina kheri, siri nyingi hazina kheri, minong'ono mingi huwa haina kheri. Ndiyo anasema la khaira fi kathirin min najwahum, illa, isipokuwa minong'ono na siri zitakazokuwa na kheri, man amara bisadaqatin, ni ile minong'ono na siri za yule ambaye amemuweka mwenzake faragha na kumnong'oneza, akimnong'oneza, ndugu yangu, Mungu amekupa neema, toa sadaka kwa ajili ya Allah subhana, au maarufin, au amemuweka mwenzake faragha anamnong'oneza kwa kumwambia, ndugu yangu, fanya aliyoyaamrisha Allah, yaepuke aliyoyakataza Allah, au islahin baina nnasi, au anaweka vikao vya siri na faragha kwa madhumuni ya kuwaleta pamoja watu waliokuwa wamekhtalifiana. Minong'ono kama hii ndiyo minong'ono iliyo ya kheri. Allah subhana anasema waman yaf'al dhalika, na atakayefanya minong'ono kwa madhumuni ya haya mambo matatu au mambo yanayofanana na haya mambo matatu, ibtighaa mardhatillah, anafanya hivyo kwa madhumuni ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, Allah anaahidi fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa baada ya kuondoka kwake katika maisha ya dunia. Fasaufa nuutihi, imekuja saufa kwa maana ya ile taswifi, kuchukua muda. Ndiyo anasema subhanahu wa ta'ala fasaufa nuutihi, baada ya muda tutakuja kumpa mtu huyo ajran adhima, malipo makubwa. Mfasiri anatuambia almunasaba, mnasaba wa maelezo yaliyokuja katika aya hii, lamma dhakara taala, alipotaja Allah tabaraka wa taala qissata Tu'ma, kile kisa cha yule Tu'ma ambaye aliiba alafu akenda akaweka alichoiba kwa yule Myahudi, wa hadithata sariqati, na lile tukio la wizi alilolizungumza Allah, allati tuhuma biha alyahudiyu albari'u, tukio la wizi ambalo ametuhumiwa kwa tukio hilo alyahud, ambaye yeye kiuhalisia hahusiki, wadifa'u qaumihi au wadifaa qaumihi anhu, na baada ya Mwenyezi Mungu kutaja ule utetezi wa ndugu zake Tu'ma kumtetea ndugu yao, wataamurahum, na kuungana kwa nguvu, fi sirri, wakati wakiwasiri huko, liiqa'i lbarii biha, kwa madhumuni ya kwamba kesi ile wamtupie na kumnasibishia Myahudi ambayo hahusiki nayo.
Baada ya kuyataja hayo, dhakara taala huna, ndiyo Allah anataja hapa anna maudhua najwa, kwamba maudhui ya hizi siri na faragha la yakhfa ala Allah, waelewe watu hazifichiki mbele za Allah. Wa anna kulla tadbirin fi sirrin ya'lamuhu Allah, na kwamba mipango yote inayopangwa na wanadamu katika faragha na siri zao wawe wanaelewa kwamba Allah tabaraka wa taala anazifahamu siri hizo na mipango hiyo. Wa annahu, na kwamba katika vikao vingi vya siri, katika vikao vingi vya faragha, la khaira fitanaji, hakuna kheri katika hiyo minong'ono, illa ma kana biqasdi lkhairi wal islahi, isipokuwa vikao vya siri vinavyokusudia nini? Vinavyokusudia kheri na vinavyokusudia kuwapatanisha watu ambao wana ikhtilafu baina yao. Ndio Allah akatwambia la khaira fi kathirin min najwahum, ay la khaira fi kathirin mimma yusirruhu alqaumu, siri za watu wanazokaa, vikao vyao vya siri wanavyokaa, vikao vingi huwa havina kheri. Siri nyingi za watu huwa hazina kheri. Tunong'one, tukae faragha. Mara nyingi Allah anatuambia vikao hivyo vinakuwa havina kheri. Ay la khaira fi kathirin mimma yusirruhu alqaumu wayatanajauna bihi, na zile nong'ono wanazozifanya katika vikao hivyo, fil khafai, wakati wakiwa katika faragha. Illa, isipokuwa siri iliyo na kheri, man, ni ya yule mtu ambaye amara bisadaqati, aliyewakusanya wenzake kama wawili watatu, akawaweka faragha, akawaambia nyinyi, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu kakupeni neema, basi nimekuiteni katika faragha hii kuwashajiisha na kuwahimiza. Allah anataka mlicho nacho na yeye mumkatie kidogo. Man amara bisadaqatin, amewaweka watu siri kwa kuwaamrisha toeni sadaka, au maarufin, au amewaweka watu siri kwa kuwapa ile, kwa kuwahimiza kufanya mambo mema, au islahin baina nnasi, au akawa anafanya vikao kama hivyo kwa madhumuni ya kuwapatanisha watu waliokosana. Anafanya faragha hizo kwa lengo la kuwaunganisha watu waliofarikiana. Tafsiri anatuambia ai illa najwa, isipokuwa siri au minong'ono, man amara bisadaqatin, ya yule ambaye anawaamrisha Waislamu wenzake kutoa sadaka, liyutiaha sirran, ili huyo mtoaji aitowe kwa njia ya siri, au amara bitaati llahi, au anafanya vikao vya siri lakini kwa kuwaamrisha watu juu ya taa ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, wakati anarejesha ripoti kwa Mola wake alimwambia, wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'autuhum jihara thumma inni asrartu lahum. Ndiyo israra, Nilikaa nao kwa faragha wengine Nikawambia ndugu zangu, ibada hii siyo sahihi, ibada sahihi ni hii ya tauhidi. Mimi ni mtume wa Allah. Anawambia hivyo, anarejesha ripoti kwa Mola wake Nabii Allahi Nuh. Kwa hivyo kuwaweka watu ukakaa nao kwa faragha siri, kwa kuwaamrisha mambo mema, hilo halina tatizo, Mwenyezi Mungu anatuambia, kwa sababu Nabii Allahi Nuhu kama tunavyosema, wakati anarejesha ripoti anamwambia Mola wake, inni da'autuhum jihara wa asrartu lahum israra, nikiwambia nini wakati huo? Fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ombeni msamaha. Anatuambia Imamu Tabariyu Sheikhul Mufassirina, hili neno maarufu au maarufin, hili neno maarufu nini maana yake? Almaarufu huwa kullu ma amara Allahu bihi, ni kila jambo ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu jambo hilo, ima ameliamrisha litekelezwe au ameamrisha likatazwe. Hiyo ndiyo maarufu. Almaarufu huwa kullu ma amara Allahu bihi au nadiba ilaihi min a'mali albirri wal khair, katika matendo ya wema na mambo ya kheri. Wal islahu, na islahi ni nini? Huwa alislahu baina almutakhasimaini, ni kuwapatanisha baina ya watu wawili waliokosana. Ikawa mtu anakwenda kunong'ona na huyu, anamalizana naye, anakwenda kunong'ona na huyu, kwa lengo awakutanishe pamoja ili kuondosha ikhtilafu zilizo baina yao. Katika Suratu Al-Mujadala Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, idha tanajaitum, pale mtakapotaka kunong'ona, pale mtakapotaka kuzungumza siri, idha tanajaitum fala tatanajau bil ithmi wal udwani, msije mukathubutu kunong'ona mambo ambayo yatawapatia madhambi, au msije mkanong'ona mambo ambayo yatazalisha uadui baina ya jamii. Idha tanajaitum, Mungu hawakatazi watu kunong'ona, lakini anawaelekeza wanapotaka kunong'ona, kinachofaa katika hiyo minong'ono ni kile ambacho Allah amekieleza katika aya yetu ya darsa, ndiyo kinachotakiwa. Na huku anatupa muongozo zaidi, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaitum, mnapotaka kunong'ona, fala tatanajau, basi msije mkanong'ona, bil ithmi, kwa mambo ya madhambi, wal udwani, msizungumze mambo yatakayoleta uadui, wa maasiyati rasuli, na wala msizungumze mambo ambayo makusudio na malengo yake kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume. Badala yake watanajau, nong'oneni katika minong'ono yenu, bilbirri, kwa kuhimizana mambo ya wema ambayo anayataka Mwenyezi Mungu, watakwa, nong'oneni katika mambo ya uchamungu, himizaneni mambo anayoyataka Allah, katazaneni yale anayoyakataza Allah. Wattaqullaha, tena katika hili muogopeni Allah, alladhi ilaihi tuhsharun, ambaye kwake Allah Siku ya siku mutakusanywa na kurejeshwa kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatukatazi kukaa katika vikao vya siri, anatuelekeza katika hivyo vikao vya siri ya kuzungumza na kuyafanya. La khaira fi kathirin min najwahum, lakini Allah anatuthibitishia katika vikao vingi vya siri vya walimwengu huwa sio vikao vyenye kutengeneza kheri, ni vikao vyenye kutengeneza uadui, ni vikao vyenye kuweka mikakati ya kuwagawa watu, ni vikao vyenye mikakati ya kuleta fitna katika jamii. Sasa Mwenyezi Mungu ndiyo anatuambia hapa, la khaira fi kathirin min najwahum, illa, isipokuwa kheri inapatikana tu katika vikao vya siri, man, vya yule mtu ambaye amara bisadaqatin, anaamrisha watu kutoa sadaka, au maarufin, au anaamrisha watu kufanya mambo mema, au islahin baina nnasi, au anakusudia katika minong'ono hiyo kuwaunganisha watu waliokuwa wamehitalifiana, lakini kuweka vinong'ono na siri kwa ajili ya kuwagawa watu au kuweka uadui katika jamii, vikao hivyo ifahamike ni haramu. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya vikao vya siri kwa madhumuni haya ya wema yaliyotajwa hapo, ibtighaa mardhati llahi, anafanya hivyo kwa kukusudia kutaka radhi za Mungu. Hili neno ibtighaa mardhati llahi ni neno muhimu sana katika maisha yetu. Kumbe mtu anaweza akaswali, lakini akawa kuswali kwake sio kwa ibtighaa wajhillah. Mtu anaweza akahiji, lakini kuhiji kwake sio ibtighaa wajhillah. Anaweza akatoa sadaka, lakini kutoa kwake sadaka sio ibtighaa wajhillah. Kwa hivyo unaposwali, unapofunga, unapohiji, unapokwenda darasani, yote hayo uyafanye ibtighaa mardhatillah. Kama hukufanya kwa malengo hayo, pamoja na kwamba ni swala, lakini wewe hutokuwa na malipo mbele za Allah, pengine umeswali riaan wa sum'a na kadhalika. Nadhani imefahamika vizuri maneno ya Allah, eh? Unaweza ukafanya jambo la kukupatia thawabu, lakini ukakosa kupata thawabu kwamba wewe umelifanya jambo lile sio kwa sababu ya ibtighaa mardhatillah. Tumefahamiana? Ndiyo Allah anapotwambia illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnasi, anayafanya haya. Wa man yaf'al dhalika, atakayeyafanya mambo hayo, ibtighaa mardhatillahi, kwa ajili tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo ndiyo tutampa malipo makubwa sana. Imekuja katika hadithi akhrajahu al-Baihaqi, hadithi ameitoa Imamu al-Baihaqi radhiyallahu anhu, anasema an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala lahu, alimwambia Abu Ayyub al-Ansar. Na Abu Ayyub ndiyo sahaba ambaye Mtume alipohamia Madina alifikia nyumbani mwake. Qala lahu, Mtume alimwambia Abu Ayyub, ala adulluka ala sadaqatin, Si bora Abu Ayyub nikakufahamisha sadaka khairun lahu min humuri ni'ami, ni bora sadaka hiyo kuliko kutoa kundi la ngamia wekundu ukawatoa sadaka kwa ajili ya Allah na Mungu akaikubali sadaka hiyo. Basi sadaka hiyo ya kutoa kundi la ngamia tena wekundu ambao ndio walikuwa wana thamani na ni ghali, haitakuwa na maana sadaka hiyo kuliko sadaka nitakayokufahamisha. Kama utaitekeleza hiyo ina malipo makubwa zaidi. Qala Abu Ayyubu alipoyasikia maneno haya ya Bwana Mtume alisema, bala ya Rasulallah, ni vema ukanambia sadaka gani hiyo ya Rasulallah? Qal, Mtume akamwambia Abu Ayyub. Mtume anatuambia sisi kupitia Abu Ayyub, anatuambia sadaka yenyewe tuslihu baina nnasi idha tafasadu, kuwaunganisha watu wale watu wanapokuwa wamekoseana wakatengana. Sasa wewe kufanya juhudi hawa watu ukawaleta pamoja, hiyo ni sadaka bora kuliko hata kuchukua kundi la ngamia wekundu ambao kwa wakati huo walikuwa ndio wenye thamani na ghali, ukalitoa sadaka kwa ajili ya Allah, kuonyesha namna gani Allah anavyowataka watu wawe pamoja. Kwa hivyo kama kuna jamii au ndugu au jirani pengine haelewani na ahali wake, pengine ahali na ahali mwingine hawaelewani, pengine jirani na jirani hawaelewani, pengine ndugu na ndugu hawaelewani, basi tunavyohimizwa Waislamu na kupewa ofa ya mathawabu makubwa kabisa, kujitahidi sisi kukaa kati kwa kutumia busara zote ili kuwarejesha hawa wawe kitu kimoja, wanazungumza, wanacheka, wanasalimiana, kwa sababu Uislamu unataka umoja. Kwa hivyo jambo la kwanza Mtume anamwambia, sadaka yenyewe ninayokusudia kukwambia, tuslihu baina nnasi, uwapatanishe watu, uwaunganishe watu, idha tafasadu, pale watakapokuwa wameharibikiana, hawako pamoja tena, lakini watukaribu bainahum, na uwasogeze watu, idha tabaadu, pale wanapokuwa wamekuwa mbalimbali, ujitahidi wewe kuwasogeza waje pamoja. Hiyo ni sadaka bora, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akayaweka haya mambo matatu ambayo kunong'ona kwake kuna faida na thawabu mbele za Allah. Moja, amara bisadaqatin; mbili, amara bimaarufin; tatu, aslaha baina nnasi, akawapatanisha baina ya watu waliokosana. Tayib, Allah anasema fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa. Ai fasaufa nuutihi thawaban jazila, huwa aljanna, thawabu yenyewe ni pepo. Qala Sawiyu, Imamu Sawi katika hashia ya Jalalain anasema wataabiru bisaufa, na kuyaleta maelezo haya kwa kutumia saufa, hiyo harfu ya saufa isharatun, ni pana ishara ila anna jazaa al-a'mali saliha, kwamba malipo ya amali njema, malipo ya amali njema fil akhirati, malipo ya amali njema ni akhira, La fi dunya, malipo ya amali njema hayalipwi hapa duniani. Liannaha, Kwa sababu dunia laisat dara jazain, hii siyo nyumba ya kulipwa, hii ni nyumba ya kufanya amali. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fasaufa nuutihi ajran adhima, tutakuja kumlipa malipo makubwa. Tunakwenda pamoja eh? Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu. Baada ya maelezo haya, kama tulivyotangulia katika wiki iliyopita, yule mwizi Tuuma baada ya kugundulika kuwa yeye ni mwizi, haraba ila Makka, alikimbilia Makka, wartadda anil islami, akauacha Uislamu, na kule Maka akakutoboa ukuta kwa madhumuni aende kuiba ndani ya nyumba hiyo. Ukuta ukakatika ukamfunika akafa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha aya, waman yushaqiqi rasula, na mtu atakayekwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume, hili haramu, hili tekeleza, hili liepuke, yeye akenda kinyume. Waman yushaqiqi rasula, na mtu atakayekwenda kinyume na Bwana Mtume, min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada ya kumbainikia mtu huyo uongofu, wayattabi'u ghaira sabili lmu'minina, akaamua kufuata sio njia wanayofuata na kupita waumini. Allah anasema nuwallihi, tutamuongoza au tutamuachilia matawalla, kwenda kule aliko kuchagua yeye mwenyewe. Kile alichokichagua mwenyewe tutamuachie ayoyome nacho. Wanusilihi jahannam, lakini mwisho wake tutamuingiza motoni. Kwa hivyo Tuuma, kwa kuwa amekwenda katika irtadi, akatoka katika Uislamu, sisi tumemuachia aende kule alikotaka, lakini aelewe hatimaye yeye min ashabil janna. Katika maelezo ya aya hii, tafsiri za wana wazuoni zimekunjua maelezo hapa kwamba mtu baada ya Uislamu umekuja, unamwambia hili halifai, usiimbe haramu, usicheze magoma haitakiwi, usilewe hakubali, usicheze kamari haachi. Ikawa yeye anakwenda huko hali ya kuwa anajua hivi vimeharamishwa. Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, alikoelekea na sisi tutamuacha ayoyome huko anakokutaka. Lakini kuitwa kwake malkia wa mipasho, kuitwa kwake ameshinda ile tatu mzuka, kuitwa kwake kwamba yeye amekuwa mkubwa katika taasisi fulani, pamoja na kwamba watu wote wanamlalamikia huyu ni mtu mbaya, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuacha aelekee anakoelekea, lakini wanusilihi jahannam, huyo mtu tutamfikisha motoni. Ai man yukhalifu amra rasuli, mtu atakaye kwenda kinyume na amri za bwana mtume, hili mtume kalikataza, akenda naye kinyume, fima jaa bihi, kwa yale yote ambayo mtume amekuja kwa ajili ya hayo, anillahi, yakitoka mbele za Allah, min baadi ma dhahara lahu alhaqu, baada ya kudhihiri kwa huyo mtu ukweli juu ya Qur'ani, ukweli juu ya Uislamu, ukweli juu ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, bil muujizati, kwa dalili mbalimbali, wayattabi'u ghaira sabili lmu'minina, Akaamua kupita, akaamua kufuata njia ambayo hawafuati waumini wapenzi wa Allah. Ai yaslak, akapita tariqa ghairi tariqi lmuminina, njia sio wanayopita waumini. Wayatabiu minhajan ghaira minhajihim, akafata miongozo sio miongozo ya Waislamu. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea, wa nuslihi jahannam, lakini huyo tutamtia motoni. Aina turukuhu, tunamuacha mwanadamu huyo, ma ikhtiyarihi, tunamuacha aishi na kile alichokichagua yeye mwenyewe, alfasida, ambacho ni kibaya kilichokwenda kinyume na amri zetu, lakini hatutamuacha. Wanudkhiluhu jahannama uqubatan lahu, tutamtia katika jahannam ikiwa ni adhabu yake. Wasaati maswira, na marejeo mabaya kabisa mtu siku ya Kiyama kurejea akawa amefika katika moto wa jahannam. Wasaati maswira, ay wasaati jahannamu marji'an lahum, marejeo mabaya kwao kurejea motoni. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah tabaraka wa taala hatomsamehe mtu ambaye ataondoka katika dunia hali ya kuwa ni mshirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsamehe yule atakayeondoka katika dunia hali ya kuwa ni mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika, lakini Allah tabaraka wa taala anaweza akasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ya kishirikina, tena liman yashau, kwa ambaye Allah atataka kumsamehe. Lakini dhambi ya ushirikina mtu akifanayo dhambi hiyo Mwenyezi Mungu hamsamehi, na kwamba mshirikina yoyote ajitambue na ajielewe kwamba yeye min ashabi nar, kama atakufa na ushirikina wake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, ay la yaghfiru dhanba shirki, hasamehi Mungu dhambi za ushirikina. Wa yaghfiru ma dunahu minadhunubi, anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ushirikina, liman yuridu, kwa yule ambaye Allah atataka. Wa man yushriku billahi, na mtu yoyote ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa aina yoyote ya shirki, faqad dhalla dhalalan baida, huyo mtu amepotea upoteaji wa mbali mno. Mtu atakayekuwa mshirikina amepotea upoteaji wa mbali mno. Shirki ni kitu kibaya sana. Ajitahidi mwanadamu kuikimbia dhambi ya shirki. Shirki Mwenyezi Mungu hayuko tayari kumsamehe atakayekufa na dhambi ya shirki. Hayo ndiyo maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Suratul Baqara kule Mwenyezi Mungu anatusimulia watu na ushirikina wao, anasema wa minan nasi, miongoni mwa watu, man, wako watu ambao kwamba yatakhidhu min duni llahi andada, wanajifanyia kinyume na Allah waungu chungu nzima. Wengine waungu wao wanadamu wenzi wao, kwa sababu tu ni mkubwa katika kitengo chake cha kazi, Kwa hivyo amri yoyote atakayoitoa, hata kama Mwenyezi Mungu amri ile airidhii, kwa sababu tu ameitoa mkubwa wa kazi, yeye anaitekeleza. Inafika mahala kwamba huyu aliyo chini, yule aliye juu anakuwa ndiyo muabudiwa wake, anamtii kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu hataki ayatii kutoka kwa yule mkubwa wake. Hiyo ni shirki. Kuna washirikina wengine sio wa kwenda kuabudu mizimu, wanaabudu matamanio yao ya nafsi. Zile nafsi zao, kile inachokitaka ndio wao wanafanya kila liwezekanalo ili kile wanachokitaka nafsi zao waweze kuzitekelezea. Kwa mfano, nafsi yake ikamueleza bibi fulani kwa uzuri kama ule haiwezekani kwa kijana kama wewe, yule kijana usiwe pamoja naye, manake kijana yule si wa kawaida. Yeye akaitii nafsi yake kwenda kufanya uchafu na yule mwanamke. Huyu ittakhadha ilahahu hawahu, matamanio yake ya nafsi amemfanya kuwa ndiyo Mungu anamtii. Kwa hivyo watu wasidhanie ushirikina mpaka kwenda katika vibanda tu, ushirikina mpaka kwenda kuabudu mizimu tu, ushirikina mpaka kwenda kupiga mabao tu, ushirikina labda kuvaa mahirizi yaliyoandikwa majina ya mashetani. Watu wakadhani ushirikina ni huo tu. Ushirikina hata kuitii nafsi yako katika maasi, huo tayari ni ushirikina. Ndio Mungu anasema araaita, ebu nipe habari Muhammad, manittakhadha ilahahu hawahu. Kuna watu wanafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake. Nafsi inamwambia fanya jambo fulani la maasi, anaitii kwa kwenda kutekeleza lile. Basi kuna watu sasa wanawafanya mabosi wao makazini kuwa ni waungu watu, hata kama jambo analoamrishwa ili nenda ukalitekeleze, anajua ili ni la haramu, lakini anasema nitafanyaje, mimi niko kazini. Hakuna nafasi hiyo. Mtume anatuambia la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati lkhaliqi, hakuna haki ya kumtii mwanadamu mwenzako wakati huo huo unamtii yeye, unamuasi muumba wako, haiwezekani. Tumefahamiana? Ndiyo Mwenyezi Mungu anatupa taarifa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau wa man yushriki billahi, na mtu yoyote ambaye atamshirikisha Allah faqad dhalla dhalalan baida, huyo atakuwa amepotea upoteaji wa mbali. Na ndiyo tulikuwa tunasema katika Surati al-Baqara, pamoja na yote haya anayoyasema Allah hapa, lakini katika Al-Baqara anatuambia wa minan nasi, miongoni mwa watu bado wapo akina nani? Man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna watu wanajifanyia kinyume na Allah waungu tele, yuhibbunahum, hao wenyewe wanawapenda, wanawatukuza, wanawaheshimu, wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya waungu wao hao. Kahubbillahi, wanawapenda hao kama mapenzi anayostahiki apendwe Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema walladhina amanu, wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda zaidi Allah, iwe wakati wa jua, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa njaa, iwe wakati wa neema. Alladhina amanu ashaddu hubban lillah, hawatetereki wakamwacha Allah wakati wowote.
Lakini hawa mashirikina hawa, ikiwa njaa imewazidi, sanamu lenyewe kama walilitengeneza la tende wanalila kwanza, alafu wakisha kufika safari njaa imepungua, ndio wanamtengenezea tena mkono. Yeye Mungu hawezi hata kusema unaniachaje kibutu. Umefahamu eh? Tai. Allah anaendelea kutusomesha, in yaduuna, hao wasioabudu Allah, hao wasiompwekesha Allah, hawana wanachokiabudu min dunihi, kinyume na Allah anayestahiki kuabudiwa, illa inatha, isipokuwa wanaabudu vitu ambavyo wamevipa majina ya kike. Anatuambia hivyo, in yaduuna, hawana wanachokiabudu min dunihi, kinyume na Allah ambaye ndio anastahiki kuabudiwa, illa inatha, isipokuwa wanaabudu vitu wamevipa majina ya kike. Aima yaduuna haulai lmushrikuna, hawana wanavyoviomba, wama yaabuduna, na hawana wanavyoviabudu min duni llahi illa authana, isipokuwa masanamu, samuha biasmail inathi, hivyo vitu hivyo ayo masanamu wameyaita kwa majina ya kike kama nini? Allata. Hili wamelitohoa katika jina la Allah. Allah, Allah ni mudhakkar, wao sanamu lao wakaliita Allata kwa maana ya Mungu mke. Lakini vile vile kuna jina jengine Wal-Uzza, ili Uzza wamelitohoa katika jina la Mwenyezi Mungu ambalo lina ile mudhakkar, ambalo ni jina gani? Al-Aziz. Al-Aziz wao wakalitohoa wakasema Al-Uzza, Mungu mwanamke. Lakini jina jengine ambalo wamelitohoa, kuna neno jina la Mungu linaitwa Al-Mannan. Al-Mannan hili ni mudhakkar, wao wakalitohoa wakamwita sanamu wakasema Almanat. Manata. Manata wamelitohoa kutoka katika Almannan. Kwa hivyo Manata ni jina la Mungu mke. Sasa ndiyo Mungu anasema kwa kumwacha Allah kumwabudu, wanaabudu vitu ambavyo wao wenyewe wamevita majina ya kike. Tumefahamiana eh? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Najmi anasema afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakumu dhakaru wa lahul untha ila qawlihi in hiya illa asma'un sammaitumuha. Akina Manata, akina Uza na wengine hawakuwa masanamu hayo illa asmaun, isipokuwa ni majina, sammaitumuha, mmeyaita nyinyi, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu Ma anzala Allahu biha min sultan, Mungu hakuteremsha dalili na hoja kwamba Manata anastahiki kuabudiwa. Aya zikaendelea katika Suratu Najmi, akaendelea kusema Allah, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, wale wasioiamini siku ya Kiyama, la yusammuna almalaikata tasmiyata aluntha, ndio wanawaita malaika pia majina ya kike. Wama lahum bihi min ilmi, lakini wao katika hilo wanalolifanya hawana ilmu nalo.
In yattabiuna illa dhanna, hawana wanachokifata isipokuwa wanaongozwa na dhana. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, dhanna haimfikishi mtu katika ukweli. Kwa maana hiyo, fa'aridhu amman tawalla an dhikrina, mpuuzilie kwa mbali yule ambaye ameamua kuipa mgongo dhikri yetu, Qur'ani yetu, mafunzo yetu, makatazo yetu, maelekezo yetu, akaamua kuyapa mgongo, mpuuzilie kwa mbali. Anatuambia hivyo Subhana, fa'aridhu amman tawalla an dhikrina, akaacha mawaidha yetu, walam yurid, ikawa hana anachokitaka yeye illa alhayata dunya, isipokuwa yeye akili zake anaiangalia dunia tu, yuko tayari kufanya lolote. Kama kuua yuko tayari auwe, kama kunyang'anya yuko tayari anyang'anye, kama kusema uongo yuko tayari aseme uongo, kwa sababu yeye anaiangalia sana dunia. Allah anasema wakati mwingine musiwalaumu watu hao, dhalika mablaghuhum minal ilmi, ilmu walizosoma ndio zinazowafahamisha kwamba ili elimu yako iwe umepata mafanikio nayo lazima uenjoy katika dunia. Kwa hivyo ikiwa kuiba uibe, ikiwa kuongeza sifuri uongeze. Kwa sababu gani? Dhalika mablaghuhum minal ilmi, ilmu yao hapo ndipo ilipofika, sio ilmu ya kumwogopa Allah. Shafahamu eh? Kuna watu ilmu zao walizosoma ni kuiangalia dunia, hana ilmu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Hebu rudi katika ile Suratul Maida, wakati tulipokuwa tumesoma Suratul Maida tulifika kwa watoto wawili wa mzee Adamu alayhi salam, Habil na Qabil. Habil na Qabil walikuwa mapacha, kila mmoja na dada yake pacha wake. Kwa utaratibu wa sheria za wakati huo ilikuwa kila mmoja amuoe pacha wa mwenzake, lakini Qabil ikawa hakukubaliana na hilo, akasema dada yangu siko tayari aolewe na Habil. Mzee wao Adam akawambia, basi musigombane, toeni sadaka kila mmoja wenu, yule ambaye sadaka yake itakubaliwa atakuwa ndio yuko katika haki. Wakatoa sadaka. Sadaka ya Qabil akatoa nafaka mbovu mbaya, sadaka ya Habil akatoa kondoo. Mwenyezi Mungu akateremsha moto ukaja ukala ile sadaka ya Habil. Baada ya kuona Qabil kwamba yeye hakufanikiwa, alimwambia ndugu yake, la akotulannaka, wallahi sitatoa nafasi kwamba wewe umuoe dada yangu. Kwa nini? Hana hofu, yeye anachotaka ni nini? Ni dunia tu. La akotulannaka, ntakuua. Anasema Kabil kumwambia ndugu yake, nitakuua, sitakuacha umuoe ndugu yangu hata kidogo. Basi Habil alimwambia ndugu yake, ninapopataka, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, sababu ya kuwa sadaka yako haikukubaliwa kwa sababu wewe huna ucha Mungu, unaiangalia dunia, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Alafu akaendelea akamwambia, la imbasatta ilayya yadaka litakotulani, kama utakunjua mkono wako kwa madhumuni uniue mimi, ma ana bibasitin yadi ya ilaika, mkono wangu mimi sitaunyanyua kuuelekeza kwako, liakotulaka, kwa madhumuni ni kuue. Kinachonizuia sio sina nguvu, Na inasemekana Habil alikuwa ndio mwenye uwezo na nguvu zaidi za kuweza kumpiga Kabil, lakini anamwambia mimi siwezi kunyanyua mkono wangu kuuelekeza kwako ni kuue. Kwa sababu gani? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Hili neno inni akhafu Allaha rabbal alamin, inawezekana ofisi pako zinapita pesa za serikali, eh? Pesa za wananchi, serikali ni wananchi, lakini wewe ukasema sitanyanyua mkono wangu kudokoa. Kwa nini? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kapita mtoto wa kike, akili zako zote zimevurugika, lakini ukasema inni akhafu Allaha rabbal alamin. Unafanya naye kazi ofisi moja, mtoto wa kike, na anakuja ameshajiharibu, lakini unamwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin. Uko katika kitengo cha kuwaadhibu watu, lakini unasema kwa nini huyu ni muadhibu? Kosa lake hasa ni lipi? Aa, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Neno hili linatakiwa kila mmoja wetu liwe limemtawala katika moyo wake. Likitawala neno hili, nchi itasonga mbele, amani itapatikana. Lakini kama halimo hili, kama alivyokuwa Kabil baada ya kumkosa yule dada aliyotaka amuoe, alimwambia ndugu yake la aktulannaka, maana yake bora tukose sote. Tumefahamiana eh? Tayib. Anatuelekeza Mwenyezi Mungu, in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaitana. Kiuhalisia kwa kuabudu masanamu, maana yake watu wanamuabudu na kumtii sheitani, sheitani ambaye marida, amefukuzwa katika rehma za Mungu. Ay wama yaabuduna illa shaitana mutamarrida, ay balagha alghayati fil utuwi, amefika kiwango cha juu katika jeuri, walfujur. Wa huwa iblisu alladhi fasaka an amri rabbihi, aliyoaswi amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo marida ni yule ambaye amepindukia mipaka katika twaa za Mwenyezi Mungu na akafukuzwa katika rehma zake. Sheitani huyo laanahu Allahu, Mungu amemlani. Laanahu Allahu, sheitani Mungu amemlani, Mungu amemweka mbali na rehma zake. Laanahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemlani sheitani. Waqala, baada ya laana na apizo la Mwenyezi Mungu kwa sheitani, sheitani kwa kibri akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiba, wallahi naapa ntajifanyia kutokana na hao waja wako waliosababisha mimi kukosa radhi zako, ntajifanyia fungu mafurudhan, fungu hilo litakuwa ni wajibu kwenda ndani ya moto wa Jahannam, sitakwenda peke yangu. Maneno haya sheitani anaapa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, anasema laanatullahi la attakhidhanna, wallahi wallahi wallahi, ntafanya min ibadika, katika baadhi ya waja wako, nasiban, ntajifanyia fungu mimi mafurudha, ambalo fungu hilo litakuwa limewajibishiwa kwenda motoni. Sheitani ambaye abadahu Allahu an rahmati, fa aqsama shaitanu qailan, sheitani akaapa akasema, la attakhidhanna min ibadika alladhina abadtani min ajlihim, ambao umeniweka mbali mimi Kwa rehema zako kwa sababu yao, nasiban ay haddan muqaddaran maaluman, fungu maalum, ad'uuhum ila taati, nitalipiga kampeni kundi hilo linitii mimi, liwe wafuasi wangu, minal kafarati walusati, katika makafiri mausati, hao nitakwenda nao motoni. Imekuja katika Sahihi Muslim, yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, li Adama, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Adam yaumal qiyama, au atasema kumwambia Adam siku ya Kiyama, ib'ath ba'athan nar, Adam litoe kundi la motoni au fungu la motoni. Fayaqulu, Nabii Allahi Adamu atasema, wama ba'athu nnari, ni lipi kundi la motoni? Fayaqulu, Allah tabaraka wa taala atamjibu Nabii Allahi Adamu amwambie, min kulli alfin, katika kila watu 1000, tisumiatin wa tisatun wa tisuna, ni watu 999, hao ni watu wa motoni katika kila watu 1000. Usishtuke katika imani kuwalinganisha makafiri na Waislamu. Makafiri ni wengi mno, kwa maana hisabu hii usiwahisabu waumini. Waumini wote ni watu wa peponi, eh? Lakini kwa hisabu ya viumbe wote wa duniani na wingi wa makafiri, basi katika kila watu 1000 muumini atakuwa mmoja na ndiyo atakaye kwenda peponi. Kundi hilo lililobaki la watu 999, hao watakuwa ashabu nar, ambao ni wafuasi wa sheitani. Ndio maana Allah akatwambia, inna shaitana, hakika ya sheitani, kana lakum aduwa, sheitani amekuwa kwenu adui, fatakhidhuhu, na nyinyi fanyeni kama alivyo sheitani kwenu. Haya ndiyo anayotwambia Allah subhana. Lakini katika zama zetu sheitani amekuwa na wafuasi wengi, wapiga beni haya, wapiga tarabu ya Allah, wapiga vidumbaki haya, wenye kuoana haya, wanaume kwa wanaume, wenye kusagana haya, wenye kulawitiana haya, wezi wa mali za taifa haya, wote wafuasi wa sheitani. Jamani, turudi katika miongozo ya Allah. Aliyoyaamrisha Allah ndiyo tuyashike, aliyoyakataza Allah tuyaepuke, kama tunataka kuokoka na adhabu ya siku ya Kiyama. Muislamu asiangalie mapato ya leo duniani. Wangapi walikuwa na mali, wengine wamekufa wamefilisika, hali ya kuwa mali walizozichuma za haramu, moto unawangoja, mali wameziacha. Wengine wamekufa wana mali, mali walizoziacha zinatumiwa sivyo ndivyo na watoto waliowarithi, mali zenyewe za haramu, wameondoka wao na shuka nyeupe. Siku ya Kiyama hisabu zitakuwa juu lao. Lakini maneno haya maskini tunayosomeshana, tunasomeshana sisi watu wadogo wadogo tu huku mtaani. Wale zinaowapitia pesa hawaji humu katika madarasa, wala hawana nafasi ya madarasa kama haya, wala hawataki kusikiliza mawaidha kama haya yanayotolewa na mashehe mbalimbali. Lakini tunawapelekea taarifa. Kuiba tunawapelekea taarifa, ushirikina tunawapelekea taarifa, zinaa tunawapelekea taarifa, kupiga watu tunawapelekea taarifa. Maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu yatawapeleka pabaya siku ya Kiyama. La msingi, Waislamu wenzetu, Rudini katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawasamehe yale makosa ambayo yalikuwa yametokea hata kabla ya kurejea kwenu katika imani na njia iliyo ya sawa. Mungu yuko pamoja na nyinyi mtakaporejea kwake. Tuko pamoja eh? Tayib. Anasema sheitani mbele za Allah, wala udhillannahum, wallahi nitawapoteza watu hao, wala umanniyannahum, nitawapa matumaini. Una haraka gani ungali kijana? Uanze sasa kuuvaa ushehe na uchamungu, mpaka lini? Ujana wako kwanza tumia. Mwingine aliyo kazini, kama mipesa inakupitia namna hii, hujaiba leo utakufa maskini. Wewe chukua, alafu ukisha kustafu utakwenda kuhiji. Unakwendaje kuhiji? Nyama yako yote imeota kwa mipesa ya haramu. Unahiji vipi? Mungu haitaki hija kama hiyo. Mungu anataka hija ya watu wasafi, na ndio maana akaweka sharti manistataa, istitaa yenyewe iwe ya halala. Tayib, wala udhillannahum, Ibilisi anaapa nitawapoteza. Wala umanniyannahum, tena nitawapa matumaini, utakuja kutubu baadaye. Wala amurannahum, wallahi nitawaamrisha na watanitii. Fala yubatikunna adhana al-an'am, watapasua mpaka masikio ya wanyama katika kuwatofautisha, huyu anaitwa saib, huyu anaitwa hivi, huyu anaitwa bahira, huyu anaitwa hami. Watapasua masikio ya wanyama. Wala amurannahum, nitawaamrisha mimi watu hao. Fala yughayyirunna khalqa Allah. Neno khalqa Allah, wanawazuoni wana tafsiri mbili. Moja, watabadilisha maumbile. Ndio leo unasikia kuna ndoa za jinsia moja eh? Hao watu manake wamebadilisha maumbile. Ukamwona leo mtoto wa kiume kavaa majishanga katika shingo tele, kasuka nywele, katoboa sikio, ana hirini, eti ndio kijana wa kileo. Fala yughayyirunna khalqa Allah, wanabadilisha maumbile ya Allah. Ukimwona mtu kafanya hivyo, huyo ni mfuasi wa Ibilisi. Tunafahamiana? Kama kuna watu wanaitwa Freemason, basi kuna watu wafuasi wa Ibilisi, na huyo ni mfuasi wa Ibilisi. Wala amurannahum, wallahi nitawaamrisha, fala yubatikunna adhana al-an'am, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Tafsiri nyingine, khalqa Allahi, watabadilisha mfumo mzima wa dini ya Mwenyezi Mungu. Ibada zake zitakuwa hazitekelezwi vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta. Anasema Subhana katika surati Rum, anasema faaqimu wajhaka lidini, wewe kama Muislamu ielekeze dhati yako katika kutekeleza mafunzo ya dini yako. Hanifan, epukana na itikadi nyingine zote, shikamana na itikadi ya Allah. Fitrat Allah, Uislamu ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu, allati fatara nnasa alaiha, Mwenyezi Mungu amewaumba watu katika fitra ya Uislamu, amewaumba watu katika fitra na asli ya Uislamu. Ndio hata hadithi ya Mtume ikaja, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, lakini kila anayezaliwa yuladu ala alfitra allati fatara nnasa alaiha. Anasema la tabdila li khalqi llah, hakuna haki ya kubadilisha dini ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna haki ya kubadilisha sheria za Mwenyezi Mungu, hakuna haki ya kubadilisha hukumu za Mwenyezi Mungu. La tabdila li khalqillah dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema sheitani anayanukuu maneno yake, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, moja maumbile, moja dini ya Allah. Wanatutafsiria hivyo wanawazuoni. Waman yattakhidhi shaitana waliya, na mtu yoyote yule atakayemfanya sheitani kuwa ndio rafiki, akamfanya ndio mpenzi, akawa tayari kutekeleza amri zake, anasema min dunillah, akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, akamtii sheitani, akaacha amri za Mungu, fakad khasira, huyo mtu kwa hakika amekula khasara, khusrana mubina, na khasara yenyewe ni ya wazi wazi kabisa. Ai khasira duniyahu wa akhirata, amekula khasara katika dunia yake na akhira yake. Kwa nini? Limaswirihi ila nari lmuabada, kwa sababu mtu huyo anarejea katika moto wa Jahannam ambaye makazi yake huko ni ya milele. Wa ayu khusranin a'dhamu min hadha, kuna hasara gani iliyo kubwa kuliko hasara ya kufikia mtu motoni? Mwenyezi Mungu anasema tumalizie yaiduhum, sheitani anawapa ahadi watu. Unajua huwezi kumfuata mtu isipokuwa akupe ahadi, eh? Hata ukenda kuposa, nikikuoa tutaishi kwa amani, tutajenga nyumba, nitakutunza mtoto wa mama, utaona dunia utakayoishi, utafikiri hatuko Unguja. Umefahamu eh? Ahadi, watu wengi wanadanganyika kwa ahadi, hata kama ahadi zenyewe hazitekelezeki. Umefahamu? Sasa Mwenyezi Mungu ndio anasimulia sababu kubwa watu kuwa katika twaa ya Ibilisi. Yaiduhum, Ibilisi anawapa ahadi, lakini ahadi hewa. Wayumannihim, Ibilisi anawapa matumaini. Ibilisi sio mpumbavu. Ibilisi ana ilmu, anajua mtu kama hujampa ahadi na matumaini huwezi ukampata. Kwa hivyo ahadi nyingi, lakini feki. Ikiwa haijatekelezeka unaambiwa muda haukutosha. Ibilisi anakwambia nipe nafasi tena. Subhanallah. Yaiduhum wa yumannihim, anawapa matumaini fi dunia wal akhirah. Wakad kadhaba, kumbe Ibilisi amesema uongo. Waftara, amezua maskini, fi dhalika, katika ahadi hizo. Mungu anatuambia wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi za sheitani zote feki. Sawa eh? Ahadi za sheitani zote ni khadaa, uongo mtupu. Sheitani hakubebi. Na Mungu anatuambia kamathali shaitani idh qala lilinsani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka, anamwambia nilikuahidi siko pamoja na wewe, lakini kwa nini? Inni akhafu llaha rabbal alamin. Mungu anasema fakana aqibatahuma annahuma finnar, hawa wote wanakwenda motoni. Kwa hivyo ahadi za sheitani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia sio ahadi za kweli, ni udanganyifu. Ulaika maawahum jahannam, sheitani na wafuasi wake ni watu wa motoni. Wala yajiduna anha mahiswa, na wala hawatapata mahala pa kuokokea. Watu wafuasi wa sheitani watakwenda motoni na sheitani mwenyewe, na hawatapata mahala pa kuokokea. Kwa kuwa hapo pamezungumza habari za motoni, tunaisoma hiyo aya ambayo inawazungumza waumini ili tuondoke nyoyo zetu zikiwa na matumaini. Allah anasema walladhina amanu Wa amilu salihati, walioamini imani za kweli, wakafika kufa na imani, wakatenda matendo anayoridhia Allah. Allah anatoa ahadi, sanudkhiluhum, tutawaingiza watu hao jannati. Ahadi za Mwenyezi Mungu ni za kweli, eh? Tajiri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake itapita mito, khalidina fiha abada, wao watakaa milele katika maisha hayo. Waada Allahi haqa, hizi ni ahadi za Mungu na ahadi za Mungu ni ahadi za kweli. Aya inamalizia waman asdaqu minallahi qila, yuko aliye mkweli wa maneno, aliyo mkweli wa ahadi kumshinda Allah subhana, huwezi ukampata. Ni wajibu wetu Waislamu, ni wajibu wetu Waislamu kujilazimisha kuzielekeza nafsi zetu katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Haya tunayoyaona kama mapya yapo yamezeeka. Ukiwaangalia wanawake walikuwepo, wataendelea kuwepo. Nafsi yako isije ikayumba kwa hilo. Ukiangalia mali zilikuwepo na zitakuwepo na zitaendelea, lakini mimi na wewe siku zetu katika dunia zinahesabika. Huu muda ambao Allah ametukirimu kuwepo mahala hapa, ebu ndugu zangu, tuutumie katika yale ambayo Allah ametutaka yatekeleze katika uhai wetu, ili tukapate ahadi ambazo Mola wetu amewaandalia watu wanaoitwa waumini. Allahumma ya Rabbi, Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, nas'aluka ya Rabbana bisirri asma'ika alhusna, ya Allah, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Nas'aluka ya Rahmanu ya Rahim, irhamna warham abaana, irhamna warham ummahatina, irhamna warham azwajina, irhamna warham auladana, irhamna warham ajdadana, irhamna warham jaddatina, irhamna warham mashayikhana wa jamia almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bisalihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.